Kazi za kibunge, mmesimamia wananchi wenu na serikali imetoa majibu, na commitment ya waziri mkuu ndio commitment ya mwisho ndani ya bunge letu. Sasa ni kufuatilia commitment. Kikao kifanyike, mkubaliane, tunajenga nchi moja. Kuchafua mazingira ni kuua taifa. Unaweza ukaokoa kisehemu kidogo, lakini nchi nzima ikafa. Kwa mazingira yetu ni muhimu, lakini dhuluma bado zinafanywa na baadhi ya watu wabaya wanaoumiza wananchi. Hawa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, lazima ulale nao. Kwa kweli watu wanaumia sana. Sina maana hiyo, samahani. Unajua maneno mjini nayo saa ingine. Wewe ni kuombe sana. Bado kuna watendaji. Wizara hii tukiweka select committee leo, kesho watu mtaondoka huko. Honestly. Sababu dhuluma bado zinafanywa. Zinafanywa na tunaziona zinafanywa na hakuna hatua zinazochukuliwa. Mheshimiwa Waziri, taasisi zako zifuatilie. Saa ingine hawa wazee wanaumia kimoyomoyo. Wanaumia zaidi ni watoto zao, na ndio maana wanaandamana, wanajiunga na vikundi bila kujua sababu uchungu kuona wazazi wao wanavyoteseka na mali zao. Mtu anaona kabisa hifadhi hii kuna ng'ombe wanalisha hawaguswi. Hapa mtu akipita na baskeli anakamatwa. This should not happen. Mnanisikia makamanda huko? Tunaomba sana kazi na utu, lakini hapa utu hakuna. Kazi zipo, utu hakuna. Niombe sana Mheshimiwa Waziri, masuala ya tembo mnajitahidi, jitahidini zaidi. Kuna kitu kinaitwa, kuna study human elephant conflict, nafikiri mnajua hii. Jitahidini zaidi na zaidi na zaidi kuhakikisha wanyama hawa wasiendelee kuharibu mali na hasa maisha ya watu. Nimesikia mzungumzia takwimu za milioni 5,935,000 watalii, ni kweli, lakini hapa hamku nini? Hapa kuna milioni 2,294,000 ni wa nje, wa ndani ni zaidi. Tunataka watalii wa nje ndio wengi zaidi ili mapato mengi yapatikane, and you can do it. Mkishirikiana mnaweza mkafanya, lakini wizara moja, huyu anafanya, mwingine anafanya, halafu hakuna mtu anajua results zinakuwa hatupati. Ongezeni jitihada. Rais amejitolea, kafanya ziara, kafanya tour. Sisi tunafanya nini? Na sisi tuoneshe basi. Onesha Mheshimiwa Waziri. Tunataka mwakani nyongeza bilioni 3 dola ziko. Utaleta? Mungu akujalie.